Guys, ile vita yenye iko pale kwa ile mtandao katikati ya Queen Keke na Smile Prince. Right now already Smile Prince ashapona, asha move on, cause mliona akiwa pale hospitali vile Queen Keke alikuwa anasema ni nini sijui nini. Kaka kidogo Queen Keke ameintroduce mtu wake pale. And after that pia na yeye Smile Prince ameintroduce like girlfriend wake pale. And mambo ikasonga. So hawa watu wamekaa kaa wamekuja wameanza vita pale. Remember before hata kila mtu akuja move on, watu wengi walikuwa nawaambia warudiane warudiane, like wameacha wawachana, lakini hawataki kuachiliana. Like ushiona ile wakati watu wame break up, but una feel like watu bado kuna spark tu yenye imebaki na inawavuta tu warudiane, but wako na kiburi. Hivyo ndo watu walikuwa nawaambia warudiane warudiane, but hawajawahi rudiana. So kila mtu amekuja na mtu wake, but bado ile vita iko, bado ile spark iko. Watu wana feel like these people, they were meant to be, na hii move on haita last. So huyu jamaa wa Queen Keke na Smile wamekuwa na vita mingi sana. Juu ya nini? Huyo jamaa amekuwa akienda inbox ya girlfriend ya Smile Prince, now the current girlfriend right now, mwenye ako na yeye sahi, anaenda na mDM pale, na inasemekana before wakuja wapate na Smile Prince, bado the guy alikuwa anatupa tu mistari mistari pale. So hao ni watu wenye bado washaikuwa in contact huko kitambo kitambo, but ni kwa nini sahi ako na that bidii ila wakati yenye Smile ameshikana na huyu msichana? Ni kama huyu jamaa ameshikana na Queen Keke, eh? Kufanya nini? Kuumiza nani? Kuumiza Smile. Huwezi niambia uko na girlfriend and yet unaenda kwa DM ya mtu mwingine, unaenda kuanza kumkatia and all that, na bado the girl huyu Queen Keke ako tu pale ametulia. No, kuna njama hao watu, kuna kitu wamepanga, hmm? So watu ndo walikuja wakawaambia juu sasa the guy, the boyfriend ya Queen Keke anaenda kwa DM ya girlfriend ya Smile Prince, ifanye hii kitu wamalize hii kesi. So watu wamewaambia Queen Keke sasa aende kwa Prince arudi na yeye, au wageni wageni wenye wamekuja sasa, the my new boyfriend na the new girlfriend, wacha hao waendane, wenye anashinda kuDMiana huko, wacha waende wakae pamoja, cause Queen Keke na Smile bado hao watu wanafilishana, lakini wanapendana, hmm? Watu wanasema hao watu wanapendana, kujifanya wanajifanya wanataka tu kuumizana, but in real sense wanapendana. Ama nyinyi mnaona aje? Cause na feel like watu wanapendana kwa kiukweli, mpaka watu wamewaambia hii yao ita last, hii yao yenye ati wamejifanya sasa kila mtu amemove on, haita last, but baadaye watakuja tu warudiane wakuwe pamoja tena. Yes, na hiyo ni kitu iko kama watu wengi kama hao wanaweza ona, we ni nani usione? Hmm? Unajua tuko na macho hatutaki kuona, tuko na masikio, hata kulingana na vile watu wanaongea ongea, ni watu wenye wanajaribu kutuambia nini, bado kuna venye, bado the spark ziko, sparks bado hazijaondoka. Hao watu mpaka zile unaona, mpaka Queen Keke kuna hizo tu videos twenye alikuwa na post post sana kwa TikTok, and hapo anaweka nini, the background music inaweza kuambia that ni mtu mwenye zingine anaweka tu kufilisha Smile, zingine tu anaweka amfilishe tu asikie vibaya, but deep down anaona ni kama labda alipoteza, aling'ethia, alizubaa nani akaondoka. Hata watu wanashangaa what happened. Hao watu walikuwa wanafanya vizuri sana mpaka wengine wakakuja wakaekelea Queen Keke wakamwambia akipatana na Smile alikuja bila kitu. Ngoja niwaambie kitu moja. Kama kuna watu wenye wanaweza like kusupport kwa kila kitu ni Wakenya, na wao wakiamua kukugeuka ni mara one, mara one. So niliona hata wengine wanamwambia wewe, ukikuja ulijuana na Smile akakufanya ukakuwa celeb. Sasa after umekuwa celeb umepata kitu umeanza kumdharau.
The girl alikuwa rude, akakuwa rude kabisa. Hata hii wakati ya hii kisanga, kuna wakati Queen Keke alienda na akaongea vibaya. Jui akatusiana, akaongea tu maneno mbaya mbaya. Na Wakenya wakakasirika mpaka akaunti yake kwanza ikapotea kwa sababu alimsalimia salimia pale. But msichana alikuja akajirudia na akaona we hapa kutaharibika, lakini ni kitu mzuri. Au watu wenye unatusi ndo watu wenye nakusupport. Au watu wenye unatusi ndo wamefanya ufike mahali umefika. Sasa mbona ukuja ututusi? Si wenyewe ndo tunafanya. So watu walikuwa hivyo enda. Baadaye alijirudia na akarekebisha. Yeah. Yaani kukuonyesha nini guys, mtu akikusaidia kusupport, usirudi tena kuonyesha huyu mtu mdharau juu umemake it. No. No, learn to appreciate people. Hmm? Jifunze kushukuru wale watu wenye wamekusaidia, si madharau. Yeah, but mimi kitu naweza sema, au watu kama basi una feel like, huh? Mtu sijui anafanya nini, vitu zenyewe si za kushinda kuleta kwa mtandao. Mimi hata sikuona haja ya kuleta kwa mtandao. Wanaleta kwa mtandao, wanashinda wametusiana tusiana pale, wame exchange maneno mbaya mbaya, hmm? Smile ana address that guy, Queen Keke na yeye anarudi tena na ana address nani? Ana address Smile. Sasa hiyo wakishinda kurushiana rushiana, si kila mtu anyamaze na ajenge kwake. Kama wameamua ni hivyo basi kila mtu akae. Hii kushinda wakirudia rudiana, wakikuja kubishana bishana kwa mtandao, wakirushana maneno, ndio maana unaona watu wakisema that watu wamewachana, lakini bado kila mtu ana feel like hapana, I belong there, I belong to her, I belong to him. That's why. Yes. 'Cause unajua mtu ameamua kumove on, hata kupeangi sikio, hata wala macho, akishasonga akiangalia mbele ameangalia. Lakini hawa wanaenda wakirudi wakiangalia nyuma, wanaenda wanageuka, wanaenda wanageuka. So at long last utasikia kila mtu amekosana na wake na wamerudi tena wamerudiana. Ni hivyo ndo hata watu wanataka. By the way, nimeona watu wengi wakisema hii inayo tutapush, tuta make sure hao watu wamerudiana. Hmm? Lakini kusema ukweli, Keke na Prince walikuwa fiti, walikuwa wanafanya vizuri. Shida ni moja katikati yao, ni eti kila mtu ako na pride, kila mtu ako na pride, kila mtu anataka kujiona, huh? Kila mtu anataka kujifanya kichwa, yet kichwa ni moja, so lazima kuwe na kichwa na shingo, hmm? Lakini kila mtu anataka kujisikia akiwa juu juu. What do you think? Do you think hao watu warudiane na kila kitu move on kabisa? Na hao wenye wanashinda au wenye wamekuja juzi juzi pia wao wachukuane na hii kesi tufunge. Unaona aje? So guys, that is it. Make sure you subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video, road to 10K subscribers. Na kuna watu wanani watch na waje subscribe. What are you waiting for? Just subscribe tufike 10K subscribers and guys, muendelee kuenjoy. So bye bye.